Kuna ismun na laqabun na kunya. Kuna jina ismu, wewe jina lako wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Ali. Hili ndio ismu, jina lako. Kisha kuna lakabu. Lakabu ni sifa ya jina lako, sifa ya jina lako. Mfano, huyu bwana anaitwa Ali Zainul Abidin, huyu anaitwa Jaafar Sadiq, huyu anaitwa Muhammad al-Baqir, huyu anaitwa Hasan as-Sibt, huyu anaitwa yani lakabu. Lakabu ni jina la pili. Kuna watu huwa wana majina mawili, jina lake na la pili. Mtu mathalan anaweza kuitwa Maryam, mfano anaitwa nini? Maryam, kumbe jina la pili Takia mathalan, ni Fatima, Ikazakia, Maradhia, Khadija ikanibaya, ama kama ni Mulifa, yani majina mawili mawili. Kuna watu kwa majina mawili, lile lake na lakabu yake. Kwa hivyo Ali Zainul Abidin jina lake ni Ali, lakini la pili ni Zainul Abidin, hii inaitwa lakabu. Kisha kuna kunya. Kunya ni fumbo. Fumbo ni lile jina la mtoto wako ukapawa wewe. Wewe si Ali, una mtoto wako aitwa Muhammad, ukaitwa Abu Muhammad. Wewe si Saidi, mtoto wako ni Maryam, ukaitwa Abu Maryam. Basi peana. Kama si Abubakar, ukaitwa nani? Abu Bakar. Abu Bakar si jina lake, jina lake ni Abdallah. Baba yake aitwa Abu Quhafa, Abu Quhafa si jina lake, jina lake ni Uthman. Abdullah bin Uthman. Abu Huraira, Abu Huraira jina lake nani? Ni Abdurrahman bin Sakhr. Lakini Mtume alimuita nani? Abu Huraira. Ama nini mkaburi? Baba wa kipaka. Abu Huraira ameitwa baba wa kipaka kwa sababu alikuwa na kipaka chake akipenda sana Abu Huraira, akitembea nacho, akiweka kwenye mabega, akifanya. Basi Mtume akamwambia, ya Abu Huraira, wewe baba ni kipaka, kwa sababu alikuwa anapenda sana paka wake. Sayyidina Ali akaitwa Abu Turab kwa sababu alilala akaingia na mchanga kwenye bapa la uso kwenye uso. Sayyidina Ali alikosana na Sayyidatina Fatima, ikabidi ni msikitini alale. Maana ndio Sayyidina Ali mkali, Sayyidatina Fatima mkali. Basi akapokushana kwa sababu si ajabu watu wawe nyumbani kukiroroma kawaida tu, madamu basi na mtungi haziachi kugongana tu. Muhimu mmoja kusema patroli yote tu, mmoja ya patroli, mmoja ya maji, basi ndio mtaenda vipi patroli, mtachomeka nyumbani, mmoja ya maji. Basi nani akakosana na Fatma, akaenda kulala msikitini. Mtume akaenda kwa Sayyidina Fatma kuza Ali wapi? Akamwambia kuna msikitini huko. Akaenda msikitini, akimwangalia amelala, akamwambia kumi hapa Turab, kumi hapa Turab. Inuka baba kimchanga, inuka. Sayyidina Ali akainuka, akaenda nyumbani, Mtume akasuluhisha. Sayyidina Aisha na wengine alikuwa akikosana na Mtume, mpaka Mtume kabla ya kujua, akikosana na Mtume umwambia Rabbi Yaqub, akikosana akiwa na furaha Mtume wa Rabbi Muhammad, akiwa Rabbi Yaqub, yani akiwa na furaha umwambia hapa kwa Mola wa Rabbi Muhammad, na hapa kwa Mola Muhammad. Akikasirika umwambia Rabbi Yaqub, na hapa kwa Mola Yaqub. Mtume akaanza kuona kujua wewe ukikasirika na kufurahika. Sayyidina Aisha akamwambia kweli mimi nikikasirika unihepa jina lako, wasema Rabbi Yaqub. Ukifurahika na Muhammad, hata mke wako akikasirika hakuiti kwa jina lako, kwa jina lako handoe ndio majaliwa utakasirika hapo.